Sasa huyu alivyogonga tayari kuna tatizo lilitokea kwamba tayari kuna panic iliyotokea hapo ndani.
Yaani nyumbani kwetu tunapajua muda wote, tena tena na vusugu sari yake kumembe. Eti kuma mpembe miaka. Ehugo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV, karibu katika kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali vinavyoruka hapa hapa katika chaneli yako pendwa ya An-Nuur TV, sauti ya Waislamu. Nikusihi tu usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare chaneli yako pendwa. Ajali ya pikipiki na gari yasababisha kifo cha mtu mmoja na majeruhi wawili. Ajali hiyo imetokea maeneo ya Elephant Motel katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro. Akizungumza na An-Nuur TV kwa niaba ya mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Same, Dr. Karen Kenneth Pasalau amesema.
Kwa majina naitwa Dr. Karen Kenneth Pasalau. Kwa niaba ya mganga mfawidhi hospitali ya wilaya Same, tumepokea majeruhi wawili na maiti moja. Majeruhi hao wametokana na ajali iliyotokea leo asubuhi katika wilaya Same. Tumewapatia huduma majeruhi na kuwaruhusu kwenda nyumbani kwani majeraha yao hayakuwa makubwa sana. Marehemu alipoteza maisha katika eneo la tukio kutokana na jeraha kubwa la kichwa lililopelekea yeye kuvuja damu kwa wingi.
Nao mashuhuda wa tukio hilo hawakuwa nyuma katika kuelezea kile walichokiona katika ajali hiyo.
Huyu bwana pikipiki wote walikuwa wanatokea Sterling. Sasa wakati wa kufika hapa, huyu mzee hajawasha indicator huku kwamba anaingia huku. Kwa hiyo yule pikipiki akasema ngoja ni muovertake. Kule kwenye kumuovertake, kumbe yule mzee naye anaingia huku. Basi yule mzee akamgonga. Yule mzee baada ya kumgonga, yule mzee baada ya kunje kwenda huku, yeye akamburuza yule wa pikipiki. Akamleta mpaka hapa kwenye mti. Alivyomleta hapa mpaka kwenye mti, kama unavyoona, hii ni gari iliyogonga hapa. Huyu wa pikipiki aliminywa chini. Baada ya kuminywa chini, kama unavyoona ubongo ule kule umeruka kule. Mtu wa pikipiki alifia hapa hapo.
Aliyefariki katika ajali hiyo ni dereva aliyekuwa anaendesha pikipiki hiyo na majeruhi ni abiria aliyokuwa amebeba katika pikipiki hiyo kama mishkaki.
Abiria wamechubua, wamepata tu mchubuko wa mikono na wengine wamestuka mguu kidogo, lakini abiria ni wazima.
Labda alikuwa amepakia abiria wangapi na alikuwa anatokea wapi kwenda wapi?
Alikuwa amepakia abiria wawili.
Na eneo hili lina historia ya kusababisha ajali mara kwa mara au la?
Hili eneo la hapa kwa kweli halina historia kusababisha ajali, imetokea tu bahati mbaya. Kwa kweli watu wa magari wanatakiwa makini, kwa sababu huyo wa gari angewasha indicator, huyo wa pikipiki asinge overtake, angemsubiri huyo apite naye apite, lakini chanzo cha ajali ni dereva wa gari hajawasha indicator wakati wa kuingia huko.
Nikiripoti kutoka wilayani Same mkoani Kilimanjaro, mimi ni Akram Tesua wa An-Nuur TV.